3,3. Umuhimu wa maombi. Umuhimu wa maombi. Umuhimu wa maombi ni nini? Inajenga ukaribu na Mungu. Umuhimu wa maombi 3.3. Ya kwanza, inajenga ukaribu na Mungu. Inatufanya maombi inatufanya tuwe karibu na Mungu. Kwa maana ukiwa mtu wa maombi utaacha dhambi. Kwa maana hautaomba na dhambi. Haleluya. Hautaomba na dhambi. Kwa maana Mungu hasikii maombi ya wenye dhambi. Itakufanya wewe ufanye nini? Uwe karibu na Mungu. Itakuwa kila muda, muda yote unaenda unaomba. Ukiomba kama ni asubuhi unaomba, saa 6 kwa mfano unaomba, jioni unaomba, saa 6 usiku unaomba, unakuwa karibu na Mungu. Mungu anakuwa rafiki yako. Kusema inajenga mahusiano. Maombi tena ya pili, inajenga mahusiano mazuri na Mungu. Maombi inajenga mahusiano mazuri na Mungu. Rebeka alipokuwa na mimba alifanya kitu gani? Akaenda akapiga magoti akaomba Mungu. Akamwambia, Baba, kitu gani kwenye tumbo changu? Mungu akamwambia, kwenye tumbo lako kuna taifa mbili, lakini mdogo atakuwa mkubwa na mkubwa atatumikia mdogo. Kwa nini Mungu amemjibu Rebeka? Kwa maana Rebeka alikuwa na mahusiano mazuri na Mungu. Mungu unapokuwa na mahusiano mazuri na Mungu, Mungu anakuwa rafiki yako na wewe unakuwa rafiki ya Mungu. Mungu unaweza kuzungumzia Mungu na wewe Mungu anakuzungumzia. Kwa nini? Kwa maana una mahusiano naye mazuri.
Amina.
Maombi na umuhimu kwa maana inajenga mahusiano mazuri na Mungu, inajenga. Lakini usipokuwa na maisha ya maombi, unajenga mahusiano na shetani. Usipokuwa na maisha ya maombi, unajenga mahusiano na shetani. Unapokuwa na maisha ya maombi, unajenga mahusiano na Mungu. Unakuwa rafiki wa Mungu. Lakini usipokuwa na maisha ya maombi, unajenga urafiki na shetani. Shetani anaweza kaingia maishani mwako akipanda magonjwa, akipanda umaskini, akipanda sijui vyovyote anavyohitaji. Mwisho magonjwa, unaanza tumia hela. Leo hospitali, kesho yake hospitali, kesho kutwa hospitali. Kama ulikuwa na milioni 1 nyumbani, inaisha. Usipokuwa na bima, inaisha. Na baada ya kuisha, mauti. Kwa nini? Wewe ni rafiki wa shetani. Lakini unapokuwa rafiki wa Mungu, Mungu anakuwa rafiki yako. Of course, magonjwa yatakuja, lakini itaondoka. Ndio Biblia inasema mabaya yanaweza kufikia mwaminifu, lakini Mungu anaiondoa. Lakini usipokuwa mwaminifu, mabaya ikija na inakuua. Itakula kwanza hela, itakula chochote ulichonacho. Wengine nafika wanauza vitu vyovyote walivyo navyo, mwisho wanakufa. Umuhimu wa maombi. Inaongeza ushirika na Mungu. Maombi inaongeza nini? Ushirika na Mungu. Ili uwe na ushirika nzuri na Mungu, inabidi uwe mtiifu. Maombi inajenga ushirika na Mungu. Na ili uwe na ushirika na Mungu, inabidi wewe uwe mtu wa maombi. Usipokuwa mtu wa maombi, hauwezi kuwa na ushirika nzuri na Mungu. Ili pia uwe na ushirika nzuri na Mungu, inabidi uwe mtiifu. Usipokuwa mtiifu, huwezi kuwa na ushirika nzuri na Mungu. Joshua, tembea. Tembea, kwa unasimama sehemu moja, unaenda nyuma, unachukua video, unakuja mbele, sehemu yote unaweza kuchukua video vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Usipokuwa mtiifu, huwezi kuwa na nini? Na ushirika nzuri na Mungu. Kinachofanya tuwe na ushirika nzuri na Mungu, maombi na nini? Na utiifu. Tuwe watii kwa neno la Mungu. Tuwe wa nani? Kwa neno la Mungu.
Siku moja Ibrahimu, Mungu akamwambia, toka nyumbani mwa baba yako, mwa mama yako, toka kwenye taifa lako, nenda eneo nitakalokutuma, nitakubariki. Ibrahimu amefanya nini? Moja kwa moja ameondoka, akatii sauti ya Mungu. Na alipotii sauti ya Mungu, Mungu akaanza kumubariki. Akatoka moja kwa moja kwenye familia yake. Sio mbali rafiki, ni mbali. Haleluya. Mungu akaanza kumubariki. Akawa na vifugo, akawa na vitu vingi. Maombi inajenga ushirika mzuri na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema ushirika mzuri na Mungu. Yes. Hiyo ni maombi. Napenda sana Ibrahim. Ilikuwa unajua mimi Mungu ameniambia nenda Arusha. Naambia Mungu sina ndugu Arusha. Nitaendaje? Maana nenda kule kuna watu watasaidia. Sema nifanyeje? Nenda Arusha. Basi Mungu akaendelea kunizungumzia nenda Arusha. Kanisa la Dar es Salaam sijawaambia Mungu amenituma Arusha ili siwakate moyo. Lakini nikaingia mwenyewe kwenye maombi, Mungu kama ni wewe nizungumzie. Mungu akaendelea kunizungumzia. Nikaja Arusha, Mungu akaniconnect na mtu ambaye sijui. Akanipokea kwake. Nikaikaa kwake. Na pili tuanze tafuta eneo ya kanisa. Ni tukafanya survey eneo mbalimbali. Mungu akaniambia huku sio huku. Tuko pamoja. Mpaka gisi tulipofika eneo hii. Mpaka gisi tulipopata eneo hii. Nikashuka Dar es Salaam. Kaambia watoto tunaenda anza kanisa mpya Arusha. Nilikuwa na hela kwenye benki kama milioni mbili, milioni 2 na ngapi. Jinsi mnavyoona hii kanisa hii nimemaliza milioni 2 kama na ngapi na haijaisha. Yote nikaiweka kwenye ujenzi. Sijaambia Mungu nitakula nini kesho, kesho yake nitakula nini. Nimeelewa kwamba Mungu amenipa. Chunga nifanye kile ambacho Mungu ameniambia ili watu waokolewe. Kaja hapa nikalipia eneo hili miezi 5. Nikaanza nikatafuta mafundi. Wakaniandikia vitu ambavyo vifaa. Tukanunua vifaa, tukanunua tafari, tukanunua cement, tukanunua vitu mbalimbali. Tukaanza ujenzi. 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 Mpaka jinsi mnaona. Jinsi mnaiona hapa na haijaisha milioni 2 na zaidi. Lakini haijaishi. Kusema nini? Nimetii kile ambacho Mungu ameniambia. Sasa nikisema Mungu hela zangu hapana. Kisha kesho nife. Hela zibaki. Kuna mtu mmoja kwenye Biblia. Biblia inasema kwamba shamba yake imetoa matunda mengi, ikazaa, ikazaa. Yule mtu akachukua akatizama shamba yake, akasema hivi ndio nilikuwa nahitaji. Akasema, akatizama gala lake ilikuwa ndogo, akasema nibomoe gala langu nijenge kubwa. Na ninapojenga kubwa nitafanya nini? Nianze kamata vitu vyote nihifadhi sasa. Mavuno yangu yote nihifadhi kwenye shamba. Akachukua kabisa mavuno yote, akabomoa gala ndogo, akachukua mavuno yote akahifadhi kwenye gala kubwa baada ya kujenga gala kubwa. Lakini moyoni mwake alikuwa anafikiri baada ya yeye kuhifadhi vitu vyote kwenye gala kubwa, aishi sasa enjoy ya kule, haoe wanawake. Mungu akamwambia, wewe mjinga wewe, leo leo unaaga mababu yako, tutaona malengo yale ulionayo inaishia wapi. Alilala yule jamaa akafa, gala lote limejaa chakula. Biblia inasema ndivyo itakavyokuwa kwa watu ambao wanavyoweka nani zao treasure, hazina duniani, wasipoweka treasure zao au hazina zao mbinguni.
Kabla hatujaweka hazina zetu hapa chini ya jua, tuweke kwanza mbinguni. Yule jamaa alikuwa anajifikiria kuweka hazina yake chini ya jua. Sema ghala hili nibomoe, nijenge kubwa, nihifadhi. Na amefanya kabisa. Amebomoa ghala ndogo, akajenga kubwa, akakamata mavuno yote akahifadhi. Kesho akafa, mavuno akaacha. Mungu aliponiambia nikakumbuka neno la Mungu. Nikamwambia Baba, natii neno lako. Ndaenda hela zangu ndatumia bila msaada hata mtu mmoja. Kajenga. Nikamwambia Baba, nimefanya kile ulichoniagiza. Nahitaji sasa nione wale watu ambao umeniambia ndasaidia. Mimi nimefanya hii ili nijenge, niweke hazina mbinguni. Ili angalau siku nitakapokufa niambie Bwana, kumbuka nini nilifanya kwa ajili yako. Unajua hazina yangu ikiwa mbinguni, hazina yangu ikiwa mbinguni, mbinguni nitaiona.
Amina.
Lakini wewe kama una hazina hapa, mbinguni hauna hazina. Sijui pale ulipoweka hazina yako ndipo utakapoenda. Unafikiri utaenda wapi usipoweka hazina yako? Pale pale ulipoweka hazina ndipo utakapoenda. Kama ni kuzimuni, ni kule utakapoelekea. Kama ni jehanamu, kule kule utaelekea. Kama ni mbinguni, kule kule utaelekea. Huwezi kuweka hazina yako alafu mbinguni alafu uende jehanamu. No, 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 no. That is not God. That is not God. Kule kule ulipoweka hazina ndipo utaenda. Biblia inasema utii ni zaidi ya sadaka. Of course Mungu anapenda sadaka, lakini Biblia inasema zaidi utii. Biblia inasema vizuri sana. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa nadhani 22 na 23. Biblia inasema Mungu anapenda dhabihu na sadaka, lakini Mungu anapenda zaidi utii zaidi ya sadaka. Samueli wa kwanza 15 22 hadi 23. Zaidi utii. So ni kusema ya kwamba maombi inatufanya tuwe na ushirika mzuri na Mungu. Hii ni maombi. Na ili tuwe na ushirika mzuri na Mungu, inabidi tuwe watiifu. Usipokuwa mtiifu, ndugu yangu, hauwezi enda fasi na Mungu. Maombi inafanya tuwe na umoja na Mungu. Umoja na Mungu. Umoja na Mungu. Maombi inatufanya tuwe na umoja na Mungu. Sio umoja na dhambi. Sio umoja na dhambi. Sio umoja na wachawi, sio umoja na washirikina, sio umoja na watu mbalimbali. Lakini maombi yanatufanya tuwe na umoja na Mungu. Sema umoja na Mungu.
Umoja na Mungu.
Yes. Maombi yanatufanya tuwe na umoja na Mungu. Kuna watu wana umoja na Ibilisi. Kuna watu wana umoja na shetani. Kuna watu wana umoja na vitu vya dunia. Lakini sisi maombi yanatufanya tuwe na umoja na Mungu. Ndio maana Biblia inasema hujui ya kwamba yule aliyeungwa na kahaba huwa pia yule aliyeungwa na Mungu ni roho moja na Mungu. Yule aliyejiunga na kahaba ni mwili moja na kahaba, na yule aliyejiunga na Mungu ni roho moja na Mungu. Ikiwa wewe unajiunga na Mungu, unakuwa mwili moja na Mungu. Kama vile Biblia inavyosema, aliyejiunga na kahaba ni mwili mmoja na kahaba. So maombi yanatufanya sisi tuungane na Mungu, na tunapoungana na Mungu tunakuwa roho moja na Mungu.
Amen.
Lakini yule anayeungana na kahaba, yule anayeungana na mchawi, wanakuwa mwili mmoja na mchawi.
Na atapata results ya kahaba au ya mchawi. Lakini wewe unayeungana na Mungu unakuwa roho moja na Mungu, na utapata result ya Mungu, utapata matokeo ya Mungu, utapata matokeo ya kimungu. Ungana na kahaba, matokeo itakuwa mwili moja na kahaba, kisha mwisho HIV. Baada ya HIV mauti, mshahara dhambi mauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuwe mwili, tuwe roho moja na Mungu. Tuwe roho moja na Mungu. Ndio.